Karibu sana mwana michezo hapa Cawabe Media, tuzungumze na tujadili taarifa za kimichezo. Mirazo Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano. Kwema Ernest?
Bana, mimi nipo vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, nimeamka vizuri kabisa, sijui kwa upande wako.
Burdan. Young Africans leo saa 12 jioni akiwa ugenini anatupa karata yake ya kwanza kabisa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika akirindimana dhidi ya Wiliete kutokea pale nchini Angola, mechi ambayo itapigwa majira saa 12 za jioni. Young Africans tumeshuhudia Jumanne ametoka kutembeza kipigo kwa mtani wake, nazungumzia Simba, kipigo cha goli 1-0, akasafiri mpaka kwenda Angola kwa ajili ya hiyo mechi muhimu kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kikosi ulichokiona cha Young Africans na kikosi cha Wiliete, Young Africans unaona leo hii watachomoza na ushindi wote nyumbani ugenini kule kwa walipoenda kucheza na Wiliete?
Well, ukikitazama kikosi cha Young Africans na ukikitazama kikosi cha Wiliete, ni vikosi ambavyo unavitazama kwanza ni vikosi viwili tofauti. Unajua Abu, mpira wetu wa Tanzania kuwa ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika ni jambo kubwa sana, na hizi timu zetu zimewekeza sana, timu zetu zimepata wawekezaji wazuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans leo hii anaenda kucheza na miongoni mwa timu ambayo ni underdog. Japokuwa Young Africans yupo ugenini, lakini Wiliete ni underdog kwa Young Africans. Na maana Young Africans licha ya kuwa ugenini, lakini yeye ndio anapewa favorite kubwa sana ya kushinda huo mchezo. Ni kwa nini anapewa favorite ya kushinda huo mchezo? Ni kwa sababu ya rekodi, lakini pia experience ya mashindano. Ukitazama Young Africans ana experience kubwa sana ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, haswa ni mashindano ya kimataifa katika ngazi ya klabu bingwa, lakini pia katika ngazi ya kombe la shirikisho. Tunamzungumzia Young Africans ambaye mwaka jana alitolewa katika hatua ya robo finali, hatua ya makundi ya kuqualify kuelekea robo finali, lakini anaenda kucheza na mpinzani wa aina gani?
Ya makundi.
Young Africans anaenda kucheza na mpinzani ambaye hajawahi, yani ni timu ambayo ukitazama pale Angola si timu ambayo ina historia kubwa sana, na ukitazama hata kwenye historia yake kwenye mashindano ya kimataifa, Wiliete sio timu ambayo itakupa pressure sana ama inafanya vizuri sana, hapana. Imeenda sana, wanatolewa katika hatua za awali. Sijaona takwimu zao vizuri katika kuqualify kuelekea makundi, lakini kama si nimeangalia vizuri pale ni mara moja tu nakumbuka ni kama waliqualify kuelekea hatua ya makundi, lakini ni timu ambayo haina historia nzuri sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Young Africans leo hii, kwa mujibu wa swali ambalo umeniuliza, Young Africans ni mkubwa kwa Wiliete. Kwa hiyo ina maana ukikiangalia tu kikosi cha Young Africans kina stahili ushindi kwa Wiliete. Ina maana Young Africans wamesajili vizuri, umezungumza wametoka kucheza mechi ya mwisho dhidi ya mpinzani wake Simba, na tunakifahamu wote kikosi cha Young Africans. Lakini Abu, tusiongee maneno tukamaliza. Timu ambayo tunayozungumzia hapa ni Young Africans.
Ndio.
Young Africans ambayo huwezi ukaiwekea manani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kwa nini nazungumza hivi? Young Africans Abu, wamekuwa hawana consistency ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Well, miaka hii ya karibuni ni Young Africans ambao wamekuwa wanabadilika, wanaendelea kugrow, wanaendelea kukua, kupiga hatua kutoka hapa kwenda hapa. Ni Young Africans ambao miaka ya nyuma Abu, walikuwa wanaishia kwenye hatua za awali, wanacheza mechi ya kwanza preliminary ile, wanakuja wanacheza mechi ya second, mechi ambayo wanatakiwa kushinda kuelekea makundi, lakini Young Africans mara kadhaa miaka ya nyuma wamekuwa wanashindwa kuelekea hata makundi. Lakini ukiangalia hii miaka miwili mitatu ya karibuni hivi, Young Africans wamekuwa wanajitahidi. Kuna msimu ambao waliishia hatua ya makundi. Kwa hiyo ni Young Africans ambayo inazidi kupiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo Young Africans leo tusiongee tukamaliza. Ni kwa nini tusiongee tukamaliza? Unajua Abu, hizi hatua za knockout, mpinzani anapojipanga vizuri basi lolote linaweza likatokea, haswa na tunamzungumzia mpinzani ambaye yupo nyumbani kwake. Kwa hiyo atakuwa na shauku kubwa, atakuwa na hamu kubwa sana ya kupata matokeo, na miongoni mwa nyota ambao wapo kwenye timu hiyo tunamzungumzia miongoni mwa mtu ambaye Skudu Makudubela, mchezaji ambaye anaifahamu Young Africans vizuri, amecheza mara kadhaa, kwa hiyo anaifahamu ligi ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo anaweza akatumika pia kwamba ni mchezaji mmoja wapo kwenda kutoa mbinu. Bwana, Young Africans ni aina ya timu 1 2 3. Kwa hiyo Hizo zote zinaweza zikawa ni njia za Skudu kwenda kupeleka labda kwa benchi la ufundi, bwana, hawa watu mimi nawafahamu vizuri, nimeichezea item vizuri. Kwa hiyo anayejiandaa vizuri Abu leo hii anaweza akaibuka na ushindi. Kwa hiyo hata Young Africans ambayo tunasema ana asilimia kubwa sana za kushinda huu mchezo leo, hawe makini, kwa sababu asipokuwa makini tunaweza tukazungumza mambo mengine. Kwa hiyo sina shaka nikikiangalia kikosi cha Young Africans, lakini nina shaka kwa Young Africans wenyewe namna ambavyo wanayaendea haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Na miongoni mwa speech ambayo alizungumza Engineer Hersi ni kwamba msimu huu wanatamani kufika hatua ya makundi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama speech ya rais wa Young Africans Engineer Hersi itakupa taswira kwamba ni Young Africans ambayo bado haijakomaa, bado haijamachua kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni Young Africans ambao wamejaza titi sana kwenye mashindano ya ndani, lakini si Young Africans ambao imejaza titi sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Abu, Young Africans tusiongee tukamaliza, lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukaongea hapa tukamaliza kwamba Young Africans inaweza ikafika mbali klabu bingwa, lakini hata leo hii Young Africans wanaweza wakatushangaza. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Young Africans, na nikiangalia historia ya ligi ya mabingwa barani Afrika, siwezi nikaongea maneno nikamaliza, japokuwa nikikitazama kikosi chake ama nikikitazama kikosi chao ninaweza nikawapa asilimia kubwa, lakini kwa Young Africans yenyewe naweza nikasema sijui niwekaje sentence ili ikae vizuri, lakini tusiongee tukamaliza.
Ndio. Nimeangalia takwimu za michezo mitano ya mwisho kwa kila timu. Young Africans kashinda michezo yote mitano.
Of course.
Wakati huo Wiliete kashinda mchezo mmoja, kasare miwili, kafungwa michezo miwili. Hii inaashiria kwamba Young Africans utakuwa ni mchezo ambao pengine utakuwa ni kama wanakunywa maji tu, mchezo rahisi kwao. Na pengine kwa mchezo huu ambao wanakwenda kucheza Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya Wiliete. Tulishuhudia mchezo uliopita wachezaji kadhaa hivi waliingia kipindi cha pili na wakaonesha uhai, mtu kama Doumbia AI, mtu kama Ikua pia akaonesha pia kiwango kizuri, mtu kama pia Mzize, moja kati ya performance ambayo alionyesha pia Mzize na wachezaji wengi na wengineo.
Of course.
Lakini kwenye ile mechi mtu ambaye aliimbwa pia ni Ekua, nafasi ambazo alizozitengeneza zilikuwa ni kama nafasi mbili hivi. Baadhi ya watu wanasema kwamba angezitumia vizuri, huenda leo hii tungekuwa tunasema kwamba Young Africans alimpiga Simba goli 3-0. Ekua kwa nafasi ambazo anazitengeneza, unadhani pressure ya dabi, kwa sababu dabi ni mchezo mkubwa sana, pressure ya dabi itakuwa imepita.
Of course.
Sasa hivi wapo hapo kwenye mchezo huu dhidi ya Wiliete, unadhani nafasi ambazo atakazozitengeneza Ekua zitakuwa na madhara kweli?
Yeah.
Kwa sababu alitengeneza juzi lakini zikashindwa kufua dafu, na kimfano ikatokea kwamba akaanza, unashauri nini? Kwanza kocha muanzishe, na kama akimwanzisha unadhani nafasi ambazo atakazozitengeneza zitakuwa na madhara kwa timu pinzani?
Miongoni mwa kocha Folz ni makocha waoga kwenye ligi yetu ambao Folz ni miongoni mwa makocha waoga ambao tunao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Folz. Ndio.
Ni kwa nini kocha muoga? Angalia kile kikosi ambacho alikipanga kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Ni wachezaji wote ambao tulikuwa tunawafahamu. Hakuna mchezaji mpya hata mmoja, yani ambaye amesajiliwa kwenye hili dirisha kubwa akaanza kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hii inakupa taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa leo? Inakupa, kwangu mimi inanipa taswira ile ile ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa Folz anaenda kuanza na wachezaji wale wale ambao wameanza kwenye dabi ya Kariakoo. Ni kwa sababu gani? Angalia namna ambavyo wachezaji, angalia ile mechi ya namna ambavyo wachezaji wa Young Africans ambao wameanza walionyesha performance gani?
Ndio.
Walionyesha performance ile ile. Kwa maana Folz alienda na nini? Cha kwanza nadhani ile ni ripoti ambayo ilikuwa imeandaliwa. Kwa hiyo maana Folz alichokifanya yeye ni kupitia ile ripoti ambayo ameikuta kwenye klabu ya Young Africans. Ameanza na Azizi Andambwile, ameanza na kina Mudasiri, ameanza na kina Duke. Kwa hiyo ni wachezaji wale wale ambao tunawajua. Kwa hiyo hata leo hii Abu umemzungumzia mchezaji kama Celestine Ecua kwamba alitengeneza nafasi nyingi sana kwenye mchezo
Ndio. Kama mbili hivi zilikuwa za kutumia zile.
of course kwenye mchezo wa dabi Kariakoo uliomalizika. Kwa hiyo sioni nafasi ya Ecua leo hii kwanza.
Ndio. Kwa nini?
Swali zuri sana. Ni kwa nini umeniuliza kwa nini? Ni kwa sababu ya kile ambacho wamekionyesha Mwalimu Folz kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwangu mimi sina shaka na uwezo wa Ecua. Lakini Ecua ajue hapa ni Bongo na ajue anachezea klabu kubwa kama Young Africans. Miongoni mwa tatizo ambalo analo Celestine Ecua ni kusema Ana mambo mengi, yani kupakapaka mpira.
Tunaweza tukamuita mzee wa makorokoro.
Hilo litakuwa umeleka vizuri sana, mzee wa makorokoro. Kwa hiyo Abu, kuna kitu kinaitwa kunasema kwamba kuna mchezaji hatari na mchezaji machachari.
Ndio machachari.
Kwa hiyo Ecua anaweza akawa na hivi vitu vyote viwili, anaweza akawa ni mchezaji hatari, lakini anaweza pia akawa ni mchezaji machachari.
Viwili. Machachari.
Kwa hiyo nini effect ya mchezaji machachari? Ndio hiko ambacho tunakizungumzia, kama kilichotokea juzi kwa Celestine Ecua. Amekuwa anafanya vitu vizuri sana, lakini unapokuwa na mambo mengi uwanjani Abu, lazima kuna vitu tu vipungue.
Ndio.
Ndicho ambacho kimetokea. Alipata nafasi ambazo angeweza kuziconvert. Kwangu mimi na tungezungumza jambo jingine hapa kama alivyozungumzia mnyama, angeweza kula hata bao tatu.
Yeah.
Kwa hiyo hili hata mwalimu Folz ameliona, wanaelekea kwenye mchezo wa leo wa klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana mimi nikasema simuoni akianza.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mwalimu Folz anaenda kuanza na ile ile first 11 ambayo alianzisha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo Celestine Ecua namuona akitokea benchi. Labda kwangu mimi mabadiliko labda kidogo ambayo naweza nikachungulia kwa mbali ni eneo la baada ya kuingia mchezaji kama Dumbia, of course ndo kwangu naweza nikaeka shaka kwa ile performance ambayo alionyesha baada ya kuingia.
Doumbia.
Kwa hiyo naweza nikamuona Dumbia ama naweza nikamuona Kouma. Naona hapo ndo kunaweza kukawa na mabadiliko, lakini baada ya hapo Abu sioni kwamba anaweza akaingia na tofauti yoyote na kikosi kile ambacho alikitumia juzi. Dube of course amekuwa ana nyakati nzuri za kutumia nafasi, lakini leo hii pia namuona akienda kuanza Pacome Zouzoua, lakini Mudathiri haya basi. Kwa hiyo ni kikosi kile kile. Kwa hiyo Celestine Ecua namuona akitokea benchi. Wewe anaweza akatokea benchi na anaweza akaongeza kitu kikubwa sana, lakini hapaswi akijua anachezea Young Africans.
Sawa, tukimaliza na ili hapa. Unadhani nani leo anatoka na ushindi? Wewe kwa utabiri wako, kwa unavyoona tu kwa jicho la kichambuzi.
Young Africans, Weleiti pamoja na Young Africans. Young Africans anaweza akatoka na ushindi. Anaweza. Elewa neno kwamba anaweza.
Wa goli ngapi?
Nina mashaka na zinapokuja hizi mechi za kimataifa Young Africans ambapo wakiwa wanachezea ugenini. Kama unakumbuka Abu, kuna mechi moja Young Africans walicheza na CBE pale Ethiopia, Dube akawa amekosa nafasi nyingi sana. Kama kumbukumbu zako zinakuja vizuri.
Ndio.
Young Africans ilikuwa mwaka jana, Young Africans wakaja wakafunga, ilikuwa bao moja, amefunga tena huyo Prince Dube.
Mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana.
Kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hata leo hii Young Africans namuona akipata ushindi mwembamba sana. Yaani namuona akipata ushindi hata angalau hata bao hili wa bao moja. Kwa sababu gani? Najua namna ambavyo Young Africans wanazicheza hizi mechi za kimataifa wakiwa ugenini.
Mimi leo kwa nilivyoangalia Yanga anashinda
Bao ngapi?
kwenye 3-4 hivi.
Bao zinaweza zikafika 3-4.
3-4.
Mimi siwezi. Nimeongea mwanzo kwamba Young Africans tusiongee tukamaliza.
Tutakuja kuambizana hapa kesho. Mimi nishakwambia anashinda kwenye goli 3-4. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok na Baluza @Cawabe Media. Ijumaa leo usisahau kwenda kula biriani. Bye bye.